Hadeeth Ya 30 chini ya unwan jazau alqaswa, malipo ya mtu kuwa na moyo mgumu, malipo ya mtu mwenye moyo mgumu. Qaswa maana qaswatul qalbi, ugumu wa moyo, moyo mgumu hauna huruma, kama ilivyokuwa nyoyo za Bani Israili. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha zikawa ngumu nyoyo zenu baada ya hayo. Fahiya kalhijara, nyoyo zenu zimekuwa kama vile mawe, Allah anasema, au ashaddu qaswa, au nyoyo zenu zimezidi mawe. Fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, yako mawe hutoka mito katikati yake. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, na yako mawe yanajipasua alafu hutoka katikati yake maji. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na katika mawe yako ambayo huanguka yenyewe kwa kumwogopa Allah. Lakini mioyo yenu imeshinda mioyo ya mawe. Akiwaambia Bani Israili. Jazaa'ul qaswa, malipo ya ususuavu wa moyo. Hadithi ya 30, hadithi ya Jariri radhiallahu anhu. Jariri hatujamzungumza huyu, ndo mara ya kwanza tunampata katika hizi hadithi. Kwa kuna haja ya kumzungumza kwa mukhtasar. Jarir bin Abdullah al-Bajali anaitwa Jarir, anaitwa Jarir ibn Abdullah ibn Jabir ibn Maliki ibn Nasri ibn Tha'laba al-Amir an-Nabil al-Jamil, kiongozi muungwana. Al-Imam Dhahabi anamsifia hivyo, al-Amir an-Nabil, kiongozi muungwana, al-Jamil, mzuri. Abu Amri, babake Amri huyu kunia yake anaitwa Abu Amri Jarir, Abu Amri. Na wako waliosema sio Abu Amri, anaitwa Abu Abdullah. Kwa kuna khilaf juu ya kunia yake baina ya waliomsema ni Abu Amri na waliomsema ni Abu Abdullah. Al-Bajali Al-Qusari, wa Qusar min Qahtan, na Qusar ni kabila katika Qahtani, sababu Waarabu imma wao wametokana na Qahtani au wametokana na Adnan. Hawa ni katika Qahtani hawa. Jarir bin Abdullah al-Bajali alimpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ala nushi likulli muslimin, ya kwamba atamnasihi kila Muislamu. Alikula kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atamnasihi kila Muislamu. Amekula kiapo cha utii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah al-Bajali anasema Jariri kama ilivyokuja katika Sahihu Ibn Khuzaima nambari 1798, anajisimulia mwenyewe Jarir kipindi anakwenda kuslimu. Huyu asli yake ni katika watu wa Yemen, Jarir bin Abdullah al-Bajali, sababu Bajila ni katika makabila ya Yemen, Bajila na Ahmas na mengineo. Anasema lamma danautu min madinati Rasulillah, nilipokaribia kwenye mji wa mtume wa Allah, Madina hiyo, sallallahu alaihi wasallam, mwaka ule ambao walikithiri watu kuja kwa mtume, misafara ya watu kuja Madina ilikuwa ni mingi. Mwaka gani ule? Unaitwaje mwaka huu kwenye historia? Ule mwaka ambao watu walikithiri kuja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliotoka Yemen, waliotoka wapi, unaitwaje kwenye historia ule mwaka? Amu alwufudi, Amul Wufudi, ambao ndio mwaka Mtume hakwenda hija, akamtuma Abu Bakari awaongoze watu hija, mwaka wa 9, unaitwa Amul Wufud. Katika sababu kuto kwenda hija Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa anawapokea wageni mwaka huo, katika baadhi ya sababu walizozitaja wanawazuoni. Sababu ya pili ni kwamba hakutaka hija yake ichanganyikane na washirikina. Kipindi kile bado washirikina hawajaondoka ondoka, wengine walikuwa wanakuja kuja kutoka miji mingine. Kwa hiyo mwaka uliofaradhishwa huu hakwenda Rasul alayhi salatu wasalam, akamtuma Abu Bakri, nyuma yake akamtuma Ali, na tangazo linasema mwakani asije hija mshirikina, asije hija mwakani mshirikina, marufuku. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo unaitwa amu alwufudi, waw dhamma fa dhamma waw yenye sukun na dal kasra, amu alwufud. Lamma danautu min madinati rasulillah, anajielezea Jariri, nilipokaribia kwenye mji wa mtume wa Allah wakiwa wanatokea Yemen, sallallahu alayhi wasallama, anakhtu rahilati, nilimweka chini mnyama wangu ili nishuke. Anakhtu, anakha rahilatahu, maana yake ngamia yule amwambia halal akae chini ili yeye ashuke, akamfanya akae chini. Wa halaltu aibati, nikafungua halaltu aibati, nikafungua sanduku langu ambalo naekea nguo zangu. Falabistu hullati, nikavaa hulla yangu. Hulla kiwalo cha kuvaa chini shuka, juu ukavaa kipande chingine cha shuka. Ridai na izar, izari ya chini na ridai ya juu. Hili vazi wanalita hulla Waarabu. Falabistu hullati, nikavaa kiwalo changu au kivazi changu. Fadakhaltu, manake akajipamba vizuri kuingia mjini sasa. Fadakhaltu, nikaingia Madina. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yakhutubu, ila hali Mtume sallallahu alayhi wasallama anawahutubia watu. Anasema fasallama alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilipoingia msikitini Mtume akanisalimia alayhi salatu wassalam. Mtume akaanza kumsalimia, kwa kuwa huyu hajui kitu, sababu anaingia ndiye anayesalimia. Kwa hiyo Mtume akamsalimia. Aliponisalimia anasema faramani nasu bilhadaqi, watu wakanipiga kwa macho yao, wakanipiga watu kwa macho yao. Manake nini? Ha? Wakanitazama, na utazamaji huo sio wa kuibaiba, wakanikusudia kabisa kulitazama. Lile jambo Jariri likampa alama kwamba kuna kitu, kuna kitu. Faqultu lijalisi li, nikasema kumwambia niliyekaa naye pembeni, ambaye ni mtu wa hapo Madina, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, namuuliza jirani yake hapo, hal dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min amri shay'an, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ametaja kuhusu mimi chochote? Yani kabla sijaingia labda mtume kanisema hapa. Yani kwa nini hawa watu wameniangalia hivi? Bila shaka kuna jambo limepita. Akili yake anamwambia hivyo Jarir. Qala, akasema yule bwana, naam, ndiyo. Dhakaraka, mtume alikutaja, bi ahsani dhikri, kwa utajo mzuri kabisa. Bainama huwa yakhtubu idh urida lahu fi khutbatihi, alipokuwa akihutubu ikamtokea kutaja utajo wako wewe kwenye hutuba yake. Katika aliyoyasema mtume kwenye hutuba yake alayhi salatu wassalam, Alisema innahu sayadkhulu alaykum min hadha albabi au min hadha alfajji min khairi dhi yamanin. Alituambia ataingia mlipo hapo kupitia mlango huu, au alisema kupitia njia hii, ataingia kupitia njia hii, min khairi dhi yamanin, aliyembora zaidi wa watu wa Yemen. Wa anna ala wajhihi la mashata malakin, na kwamba usoni mwake, uso wake ni mithili ya uso uliopanguswa na malaika. Nini maana maneno haya? Mithili ya uso uliopanguswa na malaika. Wanasema ahlul ilm maana yake ni mtu mzuri sana kwa sura yake, kana kwamba malaika alimtengeneza au alimgusagusa kwenye uso wake. Ajmalu nnasi wajha, ni mzuri wa uso kuliko watu wengine. Wanasema ahlul ilmi mpaka Umar alikuwa akisema kuhusu Jariri na uzuri wake wa sura, huwa Yusufu hadhihi al-umma. Jariri ni kama Nabii Yusuf kwenye umma huu, ni Yusuf wa umma huu. Jariri ni Yusuf wa umma huu. Haya maneno anayasema Mtume kabla hajaingia Jarir bin Abdullah al-Bajali. Alipojibiwa yale maneno Jarir akasema, fahamidtu llaha ala ma ablani, nikamhimidi Allah kwa mtihani alionipa. Mtihani huu manake, basi nikamshukuru Allah kwa mtihani alionipa. Akasogea kwa Mtume ili kusilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtandikia kishada au kishali, kitambaa fulani hivi, akalie juu yake. Jariri akakaa ardhini, akukaa pale. Mtume akamwambia, nashuhudia kwamba wewe hutaki ulua katika ardhi wala hutaki ufisadi. Nashuhudia kwamba wewe hutaki ulua katika ardhi wala ufisadi. Haya ametaja al-Imam Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala. Na akajitajia tena Jariri habari yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amepokea Imam Bukhari 4357. Anasema Jarir bin Abdullah al-Bajali, mpokezi wetu wa hii hadithi, anasema aliniambia mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ameshasilimu wakati huo, ala turihuni min dhil khalasa, Jariri, kwa nini usiutie raha moyo wangu? Kwa nini usiutie raha moyo wangu Jariri, kutokana na dhil khalasa? Nikasema kumwambia Mtume, bala, niko tayari kuutia raha moyo wako ya Rasulullah. Dhil khalasa ni nyumba iko kule Yemen, ina masanamu yanaabudiwa. Mtume yuko Madina, hana raha moyo wake kwa kuwa kuna anayeabudiwa kinyume na Allah kule Yemen. Kwa anamwambia huyu huyu sahaba aliyotokea Yemen, kwa nini asiutie raha moyo wake? Anasema Jariri, fantalaqtu fi 50 wa 100 faris, nikaondoka na watu 150 wapanda farasi hodari, min Ahmasa, kutoka katika kabila la Ahmas ambao wao pia ni wa Yemen hao. Tukaondoka watu 150 kuelekea huko. Wakanu ashaba khailin, na hawa wenzangu walikuwa ni watu hodari kwa kukimbia na farasi. Wa kuntu la athbutu ala alkhayli, mimi Jarir sikuwa nikiweza kuthibiti juu ya farasi, yani sina uhodari huo. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, tatizo langu hili nikamsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi na shida hii ya Rasulullah, mambo ya farasi mimi bado sijayaweza. Fadaraba yadahu ala sadri, akanipiga mkono wake kifuani mwangu. Hata raaitu athara yadihi, mpaka nikaona mabaki ya alama ya mkono wake kifuani mwangu, jinsi alivyompiga kwa nguvu.
Waqala, na akasema katika hali ya kumwombea dua, Allahumma thabbithu waj'alhu hadiyan mahdiya, ewe Allah mthibitishe huyu Jariri kwenye farasi. Allahumma thabbithu, Allah mthibitishe huyu juu ya farasi. Waj'alhu hadiyan mahdiya, na mjalie huyu hadiya, muongozi anayewaongoza wenzake katika kheri, mahdiya, na yeye mwenyewe awe ameongozwa asiache njia ya haki. Kwa hiyo ja'alhu hadiyan mahdiya. Anasema Jariri baada ya kupata dua hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fama waqa'tu an farasin ba'du, sikuanguka tena kutoka juu ya farasi tangu nimeombewa hii dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema Jarir, wa kana dhul khalasa, na hiyo dhul khalasa ilikuwa ni nini? Baitan bil Yaman, ni nyumba iko kule Yemen, li Khathama, ya kabila la Khatham, wa Bajila, na Bajila, fihi nusabun tu'bad, ndani yake kuna masanamu yanaabudiwa. Yuqalu lahu, huitwa nyumba hiyo yenye masanamu hayo yanayoabudiwa kule Yemen wanaita Al-Kaaba, wakifananisha na Al-Kaaba ya wapi? Ya Makka. Qala, anasema faataha Jariri na wenzake wakaiendea hiyo nyumba, wakaliendea hilo eneo na wakaiendea hayo masanamu. Faharraqaha, wakayachoma choma binnar, wakasaraha, wakavunja vunja. Kisha Jariri kabla ya kurudi Madina akamtuma mjumbe aje kumpasha habari Mtume sallallahu alayhi wasallama. Anasema thumma ba'atha Jariru rajula, kisha Jariri akamtuma mtu min Ahmasa, katika kabila la Ahmas, yukna, anaitwa kwa kunia Aba Artaa. Jariri akamtuma Abu Artaa kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Abu Artaa ni Husayn ibn Rabi'a radhiyallahu anhu. Lengo la kumtuma yule mjumbe ni nini? Yubashiruhu bidhalika, ampashe habari njema Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abu Artaa alipofika kwa Mtume kule Madina sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, walladhi ba'athaka bilhaqi, na apa kwa aliyekutuma wewe kwa haki, ma ji'tu, sikuja hapa Madina, hatta taraktuha kaannaha jamalun ajrabu, mpaka nikayaacha yale masanamu kana kwamba ni ngamia aliyekumbwa na maradhi gani yale, ukurutu, wakawa weusi wa ngozi. Masanamu nimeyaacha kwenye mazingira hayo, yani tumeyachoma choma yote, yamekuwa ni mkaa ya Rasulullah. Fabaraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khayli Ahmasa wa rijaliha 5 marrat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaombea baraka farasi wa kabila hili la Ahmas kwa kazi nzuri walioifanya, na wapanda farasi hawa wa kabila la Ahmas akawaombea dua njema, akarudia hiyo dua mara 5. Ni katika mambo nadra sana, karudia mara 5 kwa sababu jambo la tauhidi imepepea bendera yake na shirki imetoholewa. Hii hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari ikimtaja mpokezi wetu Jarir bin Abdullah al-Bajali. Jariri hadithi zake takriban zinakaribia 100, ana hadithi takriban 100 bil mukarrari, kwa ambazo nyingine zimerejewa rejewa, zimetajwa zaidi ya mara moja. Wameafikiana Bukhari na Muslim kwa hadithi 8 za Jariri. Amepwekeka Bukhari kwa hadithi 2 tu za Jariri, na Muslim amepwekeka kwa hadithi 6 za Jarir. Alifariki Jarir bin Abdullah al-Bajali mwaka wa 51 kama alivyosema Al-Haytham na Khalifa na Muhammad ibn Muthanna.
Na Ibn al-Kalbi amesema kwamba alifariki mwaka wa 54, tofauti na watu wa mwanzo. Maana wako waliosema 54 na wako waliosema 51. Waliosema 51 ni hao watatu, Al-Haytham, Khalifa na Muhammad bin Muthanna. Huyo ndiye Jarir bin Abdullah al-Bajali. Anasema jazaa'ul qaswa, malipo ya ususuavu wa moyo. Hadithi ya 30, hadithi ya Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala, amesema Jarir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man la yarhamu an-nasa la yarhamuhu Allah, asiyewahurumia watu hahurumiwi na Allah. Muttafaqun alayhi. Asiyewahurumia watu hatohurumiwa na Allah. Hadithi hii kwa mantuki yake inajulisha kwamba asiyewarehemu watu, kwa maana kuwaonea huruma, na yeye hataonewa huruma na Allah. Na kwa mafuhumi yake hii hadithi inajulisha ya kwamba atakayewarehemu watu na yeye atarehemewa na Allah, kwa maana atakayewaonea huruma watu na yeye ataonewa huruma na Allah. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wanaowaonea wenzi wao huruma, yarhamuhumur rahman, na wao wataonewa huruma na Allah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi, wahurumieni waliopo ardhini, yarhamukum man fis samaa, atakuhurumieni aliye juu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi hii wanataja wanawazuoni wetu wa Kiislamu kwamba mja kuwahurumia waja wa Allah, kuwaonea huruma, kama onea huruma huyu anamhurumia yule, wanasema min akbaril asbabi, ni miongoni mwa sababu kuu allati tunalu biha rahmatullah, ambazo hupelekea kupatikana kwa rehma za Allah. Wataka Allah kuhurumie, sababu kuu ya kupata rahma za Allah, wewe wahurumie binadamu wenzako. Na kukosekana kwa sifa hii ya huruma kwenye mioyo yetu ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa na vizuizi vikubwa kabisa vinavyozuia sisi tusipate huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati sisi tunahitajia huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati, hata kwa kitambo cha kupepesa kwa jicho, kwa kitambo hicho kidogo tunahitajia rahma zake subhanahu wa ta'ala. Na rahma zake zina sababu zake. Miongoni mwa hizo sababu ni wewe kuwahurumia viumbe wenzako, kumhurumia mtu mzima, ukamhurumia ndugu yako aliharibikiwa, ukajua na huruma kwake na ukafanya jambo juu yake. Ukamhurumia talibu ilmu, mwanafunzi, kwamba hawa vijana hawana mbele hawana nyuma, vijana hawa la yao ni ya tabu, nywa yao ni ya shida, vazi lao hawa, kanzu zao zimeraruka, hawa hawana mlo mmoja, labda wanapata miwili, au hawana milo miwili wanapata tu mlo mmoja. Ukawahurumia, ukaingiwa na huruma, hana kitabu huyu na ametoka kwa baba yake na mama yake, ameletwa hapa kuja kusoma, ukaingiliwa na huruma. Kwa hiyo almuhimu kwamba huruma za Allah zina sababu zake sisi kuzipata. Miongoni mwa sababu zake sisi kuwahurumia waja wa Allah, kama alivyosema Allah katika Qur'an, Suratu Al-A'raf aya 56, anasema inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika huruma za Allah ziko karibu zaidi na wale wanaofanya wema. Huruma zake ziko karibu zaidi na wale wafanyao ihsani.
Kuwa miongoni mwao zikukurubie huruma zake subhanahu wa ta'ala. Hapa pana maana mbili ya almuhsinin, kwamba rehema za Allah ziko karibu na almuhsinina. Muhsinina ni wale wanaofanya ihsani katika ibada, pia katika maana zake ni hiyo, wale wanaofanya ihsani katika ibada. Ihsani kwenye ibada ni nini? An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hii ndio ihsani katika ibada, ukamwabudu Allah kana kwamba unamuona. Manake unaabudu ile ibada kwa ikhlasi ya hali ya juu, kana kwamba unamuona mwenye ibada yake. Hii ibada namfanyia yule pale, mwenyewe yule pale, moto wake ule nikikhalifu hapa, nikikosea, pepo yake ile nikipatia hapa. Vile unavyokuwa sasa, kana kwamba unamuona. Hawa ni muhsinuna. Kwa hiyo rehema za Allah, rehema zake subhana na rahma zake ziko karibu na hawa wanapofanya ibada. Wanafanya ibada kwa ikhlasi ya hali ya juu, wanamkusudia Mola wao, wanaipamba ibada yao, wanakuwa na unyenyekevu na khushu' na khudhu', kana kwamba wanamuona mwenye ibada yake. Hii maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, rehema zake Allah na huruma zake ziko karibu na watendao ihsani, kuwatendea ihsani hizo waja wa Allah. Wakasema ahlul ilm, fakullama kana al-abdu akthara ihsanan kana aqraba ila rahmati rabbih, kila pale ambapo mja atakuwa ni mwingi wa kuwafanyia ihsani waja wa Allah, kila pale ambapo mja atakuwa ni mwingi wa kuwafanyia ihsani waja wa Allah, kana aqraba ila rahmati rabbi, anakuwa na ukaribu zaidi kuziendea huruma za Mola wake. Wa kana rabbuhu qariban minhu, na Mola wake huwa karibu naye, birahmatihi, kwa huruma zake. Wa fi hadha min alhathi ala alihsani ma la yakhfa, na katika hili kuna himizo kubwa watu wawafanyie wenzi wao ihsani, himizo ambalo halifichiki kwenye hii aya. Haya maneno anayataja alimamu As-Saadi kwenye tafsiri yake. Na sifa hii kwa kiasi kikubwa alikuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwahurumia waja. Hakuna anayempata mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Ndio maana Allah akamtajia hii sifa katika suratu Al Imran 159, akasema fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa huruma zitokazo kwa Allah zilizofika kwako Muhammad, ndiyo maana wewe Muhammadi umekuwa mlaini kwao. Na akasema katika suratu Tauba aya za mwisho mwisho, laqad jaa, aya mwisho kabisa, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufu arrahim. Aya kabla ya mwisho, bil mu'minina raufu arrahim, kwa waumini ni mpole mwenye kuwahurumia. Anayo sifa hii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa anawahurumia watu, anawahurumia. Allah akaitaja sifa hii kwa mtume wetu katika suratul Anbiya aya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammadi ila wewe ni huruma kwa walimwengu wote. Na alipoisoma aya ya Allah katika suratul Nisa, katika suratu Al-Maida, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, kama utawaadhibu hawa ni waja wako, wa in taghfir lahum, kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, wewe ndiye mwenye nguvu mwingi wa hekima. Maneno nani haya? Isa. Baada ya kuambiwa wewe ndio uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waabudiwa wawili kinyume na Allah, sema subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamu alghuyub. Alafu in tu'adhibhum Fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mtume alisoma hii aya. Baada ya kuisoma hii aya, rafaa yadayhi, akainua mikono yake Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, akasema Allahumma ummati ummati, ewe Allah umma wangu umma wangu. Wabaka, kisha Mtume akaangua kilio alayhi salatu wasallam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Jibril, ya Jibril idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad Jibril, fasalhu, muulize Muhammad, ma yubikika, ni kipi kinakuliza? Jibril alayhi salam akamwendea Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia yale yaliyompelekea akafanya yale. Maana nilisoma aya nikasema kadha wa kadha. Allah akamwambia Jibril, nenda tena kwa Muhammad, mwambie Muhammad, inna sanurdika fi ummatik wala nasuuka, sisi tutakuridhisha kwa umma wako Muhammad na wala hatutokufanyia mabaya. Tutakuridhisha Muhammad kwa umma wako wala hatutokufanyia mabaya. Rawahu Muslim, amepokea Muslim. Hii ni huruma ya Mtume Muhammad alayhi salam. Allahumma ummati ummati, anaombea umma wake, Allahumma ummati ummati ummati. Kadhalika katika huruma zake ni kulia alipomuona mtoto anachukuliwa roho, kama alivyosema Anas radhiyallahu anhu, anasema tuliingia mimi na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tuliingia sisi na mtume wa Allah ala Ibrahima, kwa mwanawe Ibrahim, wa huwa yajudu binafsihi, ilhali Ibrahim yuko kwenye sakratul maut, anatolewa roho yake, anatapatapa. Faja'alat aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrifani, yakawa macho mawili ya mtume yanabubujisha machozi. Masahaba wanamuona mtume anatoa machozi, analia. Akasema Abdurrahman bin Auf, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia unalia wewe mtume wa Allah. Mtume akamwambia Abdurrahman bin Auf, ya ibn Auf, ewe mtoto wa Auf, innaha rahma, hii ni huruma. Kwenye riwaya anaiweka Allah kwenye mioyo ya awatakao katika waja wake. Sio kila mtu hulia. Kweli si kweli? Sio wote wanalia. Mpaka wengine wanasema ah, huyu tutaka tumuone babake akifa, machozi anayo au hana? Sababu kafa mjomba wake kawaida, kafa mamake mkubwa, haya labda babake. Kwa hiyo ni rahma Allah anaiweka kwenye mioyo ya awatakao katika waja wake. Kisha akamwambia, akasema jicho latoa machozi, moyo wahuzunika, hatusemi hapa ila yatakayomridhisha Mola wetu. Wa inna lifiraqika ya Ibrahima la mahzunun, na sisi kufarikiana na wewe Ibrahim tumejawa na huzuni. Hadithi imepokea Bukhari na Muslim. Na katika huruma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpakata kwenye paja lake Usama, na paja jingine anampakata Al-Hasan bin Ali, kisha anawakumbatia, kisha anasema Allahumma irhamhuma, ewe Allah wahurumie hawa wawili Usama bin Zaid na Al-Hasan bin Ali, fa inni arhamuhuma, kwani hakika mimi mja wako ninawahurumia hawa, na wewe wahurumie hawa ya Allah. Alikuwa na huruma mpaka na wanyama alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadith, mara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama biba'irin qad lahiqa dhahruhu bibatnihi, alipita Mtume sallallahu alayhi wasallama akapita akamuona ngamia, mgongo wake umeshikana na tumbo lake, manake ngamia amekondeana, akamuona yule mnyama. Faqala, akasema kuambia masahaba, ittaqullaha fi hadhihi albahaim almu'jama, ittaqullaha fi hadhihi albahaim almu'jama, muogopeni Allah kuhusu hawa wanyama wasiosema, hawa wanyama wasiosema, mcheni Allah juu yao.
Farkabuha salihatan, mkiwa naopanda wale wanaopandwa wapandeni salihatan, wakiwa na nguvu, wanao uwezo wa kutembea, wanao uwezo wa kubebeshwa vitu juu yao. Mlichunge hilo jambo. Wakuluha salihatan, na wale wanyama wanaoliwa waleni salihatan, wakiwa wako salama, wako wazima, wakiwa wamenenepeana. Hili ni agizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Sahal ibn al-Hanzaliya ametaja al-Imam Abu Daud na ameitaja al-Imam al-Albani katika Sahih Sunani Abi Daud. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia katika shamba la matunda la Muansari, fa idha jamalun, ghafla akakutana na ngamia. Falamma raa an-nabiyya, yule ngamia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hanna, akaanza kulia. Wadharifat ainahu, na macho yake yakabugujisha machozi. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamsogelea yule ngamia. Famasaha dhifarahu, akampapasa kichwani mwake sehemu ya uchogo. Faqala, kisha akauliza, man rabbu hadha aljamal, ni nani muhusika wa ngamia huyu? Watu wakapiga kimya. Akauliza tena, liman hadha aljamal, ngamia huyu ni wa nani? Fajaa fata min alansari, akaja kijana mmoja wa Kiansari. Faqala li ya Rasulullah, akasema huyo ni wangu ewe mtume wa Allah. Faqala, akasema, afala tattaqillaha fi hadhihi albahima, kwa nini usimuogope Mola wako Allah juu ya mnyama huyu, allati mallakaka Allahu iyaha, ambaye Allah amemuweka kwenye miliki yako. Fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, amenishtakia sasa hivi hapa huyu ngamia kwamba wewe unamshindisha na njaa na kwamba wewe unampa kazi ngumu. Hadithi imeishia hapo. Hizi zote ni huruma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni huruma kwa walimwengu, sio kwa watu tu. Akahurumia watu, amewahurumia majini, amewahurumia wadudu, amewahurumia wanyama, amewahurumia mpaka ndege. Ndege kuna sehemu katika jihadi wanaotoka safarini, akaona ndege ana taharuki, mara anakwenda hivi analia ndege. Akauliza masahaba nini, wakaambiwa kuna watu wamemchukulia watoto wake, mrudishieni huyu ndege watoto wake. Ndege anayeruka, msimtie taharuki ya moyo ndege. Mtume Muhammad sallam anamhurumia na anawaamrisha masahaba wasimkurupue huyu ndege wala kumtia taharuki. Huyu ndiye rahmatan lil alamin. Kwa hiyo sisi tutakiwa tuwe na rahma, tuwahurumie wenye baba zao, wawahurumie baba zao, wenye mama zao wako hai wawahurumie mama zao, wenye ndugu zao, wenye watu wazima wao wawahurumie watu, wenye watoto. Mtume alikuwa akiwahurumia mpaka watoto. Alikuja mmoja katika mabedui katika masahaba akamwona Mtume anambusu mjukuu wake, akashangaa yule bedui, nawabusu watoto? Mimi nina watoto 10 sijambusu hata mmoja, na watoto 10 sijawahipo kumbusu hata mmoja. Mtume akamwambia, napata nguvu kusema kwamba umeondolewa huruma katika moyo wako. Kwa hiyo kuwakumbatia watoto, kuwabusu watoto ni katika huruma ambazo kwamba zinahimizwa na dini ya Uislamu. Watoto wadogo wakikumbatia, lakini pia siku hizo watu wameharibika jamani, pia chukua tahadhari, sio kila mtu anayekumbatia mtoto.
Sio kila mtu ampakata mtoto wako, hapana. Mambo yameharibika sasa hivi tofauti na mambo ya kizamani. Tumeelewana vizuri hapo? Kutahadhari tukaichukuliwe pia. Almuhim, wazazi wetu, jamaa zetu, ndugu zetu, maskini, mafukara, madhaifu, wafanyakazi tuwahurumie, na wengineo. Fama alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar, anayeomba usimkemee, yatima usimtweze, na vitu kama hivyo. Haya ndio maelekezo, na kwamba yeyote atakayekuwa na roho hii ya huruma na yeye atahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwahurumia wanyama, kwamba huyu unaona paka ana njaa, unaweza ukamrushia kitu chochote. Huyu mnyama kana kwamba anahitaji maji, kana kwamba anahitaji maji huyu, ukachukua kidude cha maji ukamwekea. Zote ni huruma hizi, tutakiwa tuwe nazo. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.